Okay bana, leo hii tunaanzia kwa Alikan ambako anafumwa na bidada Zaidi wakiwa wanakumbatiana. Anambia haya, mnafanya nini? Ah, hicho kizawadi kina nini? Kilete. Kufungua ile kibox kwa kuna kimemo cha kimapenzi, afu kulikuwa kuna chini. Bidada Zaidi waka mnatongozana. Hey, hey, hey. Kelele kibao mpaka sebleni. Fika pale sebleni, familia nzima ilikuwepo na kuanza kumwashia moto Gusa, mwambie mwanao sitaki awe na mazoea na binti yangu. Sitaki, sitaki. Nimekuta kule piga mabusu. Hey, hey, hey. Sasa binti yangu mama, hakuna chochote. Alikan kanipa zawadi tu, ndo nikambusu kwenye shavu mama. Na mkubali Alikan kama kakangu, hakuna chochote. Maneno kibao pale Zaidi, foka foka foka. Mwambie kijana wako sitaki awe na mazoea na binti yangu. Mwisho wa siku Gusa akawa mpole, akamwambia mwanangu tuondoke, twende nayo ngakuseme huko nyumbani. Sasa bidada Zaidi bado maneno makali akaendelea kumtoka. Huku Helin akijaribu kuingilia kati, lakini akaambiwa kaa mbali na ugomvi. Mahiri akamwambia kamwe na kuomba usiendelee kuiweka familia yangu mdomoni kwangu na sitaki uendelee kuichafua. Mwisho wa siku mzee Haruni ikabidi tu aingilie kati na kuweka ugomvi sawa, lakini mke wa mzee Haruni akasema hivi, ili maisha yaweze kuwa na amani hapa inabidi Mahiri na familia yake waondoke ndani ya huo mjengo. Sasa kwa upande wa pili Alikan naye akaendelea kusemwa na familia yake. Alikan akaona maneno asiwe mengi, mambo asiwe mengi, akamwambia baba, mimi naomba tu mnihamishe hapa ili niweze kwenda kudili na elimu yangu na kufanya maisha yangu huko sehemu nyingine. Sasa tukirudi kule mjengoni bana, leo rafiki yake na Asiye Meral amekuja kumtembelea. Kufika mpaka pale akakuta familia inaongea, ila mwisho wa siku bidada Asiye akamwambia mzee Haruni, naomba niende na Meral tukaongee jikoni. Kweli bwana, akamchukua shoga yake mpaka afika jikoni. Fika jikoni anambia yule ni nani alipokea? Anambia yule ndo Zaidi kichefuchefu. Mwisho wa siku sasa Nick Miasi akafika, akamwambia wewe nakuchukia. Ona sasa unafanya nini hapa? Maneno kibao, maneno kibao. Raki akaingia kati, akamwambia kuliko jamani? Kwema, ambia kwema. Ah, vipi na yeye ni Amasia kweli? Ambia sisi wa Amasia, tumeishi Amasia, tumeenda Urusi, sisi maneno kibao, story story nyingi. Lakini bwana mkubwa Raki alichojia hapa ni kwamba hivi anataka kumkaribisha Meral waweze kupata chakula cha usiku kwa pamoja. Baada ya pale bwana mkubwa Nekmi bado akaendelea kumwambia bwana mkubwa bidada kwamba hivi ule ni mume wa mtu, usimtolee sana macho. Sasa wakati wa kula bidada Merali akaanza kuulizwa hivi, pa Istanbul umefuata nini? Merali akajibu hivi, Istanbul nimefuata usaili wa kazi. Huku akaja anaendelea kujielezea elezea, ghafla Bivu Kemal akawa anashuka ngazi pamoja na mke wake bidada Helin. Hasa bidada Merali akamwambia shogangu una moyo. Yaani mimi hapa moyo wangu unavyosikia, wewe acha tu. Hasa mwisho wa siku bwana mkubwa Rakic akasemaje? Naona sasa nyumba yetu nzima imejaa watu kutoka Amasia. Ni jambo zuri sana. Hasa Zahidi akasema hivyo, Kemal, kwani huwajui eh? Huku akiendelea kufanya kama unafiki, hivi usinimind, nafanya tu masiara. Mimi naomba tu kuuliza. Sasa mwisho wa siku mzee Haruni akauliza hivi, Mahiri, umewezaje kumjua bidada Asia afu ni anatokea mbali na Uturuki, umeondoka muda mrefu? Asia akamwambia hivi, mimi nilishai kwenda Urusi kusalimia familia yangu, ndipo huko tulipofahamiana tukiwa huko huko Urusi. Naye bidada Merali akaanza kusema kwamba hivi, wakiwepo Urusi mimi nilikuwa nawasiliana nao kupitia WhatsApp. Kemal akataka kujua yaliyojiri ofisini, lakini bwana mkubwa Rakic akamwambia hivi, nitakwambia baadaye, siwezi kuongea masuala ofisini hapa wakati wa kula.